Sasa Sheikh Ibn Baz siku moja aliambiwa, Shekhe, wewe watuambia masala ya kuweka mikono baada ya rukuu ni sunna, lakini Albani ameyapinga katika hashia ya kitabu chake Sifatu Salati Nabii min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka tarah, amepinga. Hebu tusikilize maneno ya Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, alisema nini alipoambiwa hivyo? Alisema hivi, kama namna nilivyoyanakili katika risala yake bilharfi alwahid, asema qad dhakara akhuna al-allamatu al-sheikh Nasiruddin fi hashiyati kitabihi al-madhkur ma dhakar, والجواب من وجوه. الأول أن جزمه بأن وضع اليمنى على اليسرى في القيام بعد الركوع بدعة وضلالة خطأ ظاهر لم يسبقه إليه أحد فيما نعلم، وهو مخالف للأحاديث الصحيحة المتقدم ذكرها، ولست أشك في علمه وفضله وسعة اطلاعه وعنايته بالسنة، زاده الله علما وتوفيقا، ولكنه قد غلط في هذه المسألة غلطا بينا. هذه maneno ya Sheikh Ibn Baz بالحرف الواحد. Amrudi Albani. Albani kusema kwamba kuweka mikono baada ya rukuu ni bid'a, Ibn Baz asema amekosa, amekhalifu hadithi nyingi. Walastu ashuk, lakini sina shaka fi ilmihi, kwa elimu yake, wa fadlihi, na fadhila zake. Sasa angalia, atumia adabu, wametofautiana lakini atumia nini? Atumia adabu. Sina shaka kwa elimu yake, sina shaka kwa fadhila zake, wa saati ittilaihi wa inayatihi bisunna, na kujipotolea kwake kwa hadithi pia hilo ni jambo ajulikana nalo. Zadahu Allahu ilma, Mungu amzidishie elimu, wa tawfiqa, na tawfiki. Lakini hapa amekosa, amemwombea dua, amemsifu. Hiyo ndio adabu tutaka sisi. Watu wapingana hapa, yule asema ni sunna, huyo asema ni bid'a, tena wala lala na ni upotevu, lakini waombeana dua, Mungu amzidishie elimu, Mungu ampe taufiki, lakini hapa amekosa. Na sisi nasi saa kama tumetofautiana, afadhali useme fulani hapa tena ukisema amekosa, wajua sangine mtu aweza kumhukumu mtu amekosa ikawa alokosa ni yeye. Yule shairi wa Kiarabu atuambia, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Mwingine aweza kulitia kasoro jambo la sawa, kumbe mwenye kasoro ni yeye, maskini haelewi, hafahamu, lakini akosoa. Lakini lau matha umeamua ni kukosoa, basi iwe katika masala yale tu, kama Ibn Baz hapa amrudi Albani masala fulani na kumwombea Mungu na kutaja fadhila zake na elimu yake na uhodari wake katika hadithi. Sisi hapana, tukitofautiana kadhia moja, wewe si shekhe tena daiman abadan, si shekhe maisha wewe, kadhia moja tu pengine tumetofauti, na pengine ile kadhia moja tukikaa mimi na wewe tuliotofautiana na watu wakaja kusikiliza, utaonekana huna hoja wala huna dalili. Lakini sisi tumekosa adabu. Yatakiwa tuwe namna hii. Saa kama tumetofautiana, zile fadhila watu walizokuwa nazo kwanza tuzikumbuke. Yule uliotofautiana naye kwanza usipomoshe yale mazuri yake. Kama ana mazuri uyakumbuke, kama ana mazuri uyataje, kama tunavyoona watu utajiana mazuri yao, kisha wakaambiana hapo umekosa kwa dalili kadhaa, lakini Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie. Sisi hakuna. Uliotofautiana naye hajui tu, hata alifu yake pia ina mushkili kuitamka, haisihi. Na nikisema jamaa uliotofautiana naye, sipendi nifahamike kwamba mimi natetea upande fulani. Hapana. Ikiwa ni mimi mmetofautiana na shekhe yule, hawi ni shekhe tena kwangu, na yeye akitofautiana na mimi huwa mimi si shekhe tena. Pande zote. Yani tumekosa adabu pande zote, si upande fulani, pande zote. Adabu ikhtilaf hatuna. Na nitapiga mifano mwisho kwamba hatuna adabu ikhtilaf pande zote. Pengine kwa haraka haraka, Sisi na baadhi ya ndugu zetu tuliotofautiana katika masail, leo kuna watu hujenga misikiti hawaitakidi kwamba kibula hiki ni sunna, wakajenga misikiti haina zibula. Hebu sikiliza baadhi ya watu wetu hutumia lugha gani? Mmeona magodauni. Sasa hiyo ni lugha heshima hiyo? Kwa nini msikiti umekuwa godauni sasa? Hiyo sio lugha ya adab. Kwa kuwa msikiti hauna kibla, wewe uita godauni, si lugha ya heshima, si lugha ya adab, haitakikani kuwa namna hiyo. Na ni lugha tuzitumia sisi, ni lugha tutumia. Ule ni msikiti, hata kama hukutiwa kibla. Hapa lau msikiti, Mungu asijalie, utavundika hapa, huu iwe hakuna kuta, patabakia pana hukumu almasjidia kisheria. Leo sisi imekuwa misikiti kwa kuwa wale katika usomi wao wameona kutotia zibula, sisi misikiti ile tuitaje ni magodauni. Lugha gani hiyo bwana? Si lugha ya adab, si lugha ya kiilmu, si lugha ya heshima, si lugha mzuri. Vitu namna hiyo tunavyo kadha wa kadha. Kwa hiyo si upande mmoja, kote tumekosa nidhamu na kote kumekosekana maboya. Watu hoea, lakini hakuna vipimo vya kisawasawa. Kwa hiyo huyu ni Sheikh Al-Albani ametofautiana na Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi, lakini waombeana Mungu na ataja fadhila zake, ataja juhudi yake katika ilmu, lakini masala haya asema amekosa, na akatoa zile dalili ambazo yeye ameziona zafaa. Kadhia mbili hizi tuziangalie, na ziko kadhia nyingi sana. Kuna mmoja katika wanawazuoni aitwa Ad-Doktor Abdul Ilah Ibn Hussein Al-Arfaji. Ad-Doktor Abdul Ilah Ibn Hussein Al-Arfaji, huyu bwana ameandika kitabu, na wale wasomi na walingania sana kitabu hiki ni dharura wakisome. Vitabu ambavyo vimeelezea bid'a tulivyovisoma ni vingi sana, nimesoma vitabu zaidi ya 10 na vingine ni vitabu vikubwa, lakini sijasoma kitabu kizuri katika maudhui ya bid'a kama hiki. Jina la kitabu chaitwa Mafhumu albid'ati wa atharuhu fi iltirabi alfatawa almuasira. Mafhumu albid'ati wa atharuhu fi iltirabi alfatawa almuasira. Mtungaji wa kitabu ni Ad-Doktor Abdul Ilah Ibn Hussein Al-Arfaji. Uzuri wa kitabu hiki, baada ya kutaja bid'a, hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, asema kwamba ni kweli tukubaliana sote kuna kitu bid'a na Mtume ametahadharisha, lakini tukija fi alami tatbiq utatuona sote tumeingia kwenye bid'a, hata wale wakali kweli kweli, lakini fi saati tatbiq utaona sote tumekuwa ni watu wa bid'a. Jamaa, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Tayib, hadith ala ar-ras wal ain. Hebu kaa faragha, angalia watu katika kutabikisha kwao. Man alladhi salim min albid'a, alosalimika na bid'a ni nani? Leo katika maharusi husoma Qur'ani, suna ya nani? Baada ya Qur'ani hutolewa hutuba baada ya harusi, aqd nikah, suna ya nani? Na yafanywa. Sasa tukubaliana hadithi, lakini saa ya kutabikishwa, Ad-Doktor Abdul Ilah bin Hussein akwambia utatuona sote tumeingia kwenye hizo bid'a. Sasa yeye amewagawanya watu sampuli mbili, akasema kuna almuwassi'una limaana albid'a walmulayiquna limaana albid'a. Mulayiquna limaana albid'a ni wale ambao kwamba bid'a ni haifai tu na ni motoni. Almuwassi'una limaana albid'a ni waliokubali kuna bid'a kadha, kuna bid'a kadha, kama namna alosema Sayyidina Umar, ni'matil bid'atu hadhihi. Sasa huyu bwana alipotaja almulayiquna limaana albid'a ni wale ambao kwamba bid'a kwao haina ndia nyingine, ni lalala tu. Akataja mambo 20 kwa wanaozuoni wa Saudia wametofautiana baina almujiz wa annahi. Huyu amekubali yafaa, ule amekataa, ule amekubali yafaa, ule amekataa, wao kwa wao, na ni mambo yote yamezuka yale. Akapiga mfano kwa ashaul walidain, akasema kule Maka Kuna chakula hupikwa kwa muda fulani baada ya kufa maiti kwa mwezi fulani, kile wakiita ashaul walidain. Sheikh Ibn Baz alipoulizwa akasema yafaa, ambacho huku kwetu ni mfano wa ile tunaosema karamu mathalan. Sheikh Ibn Baz akasema chakula kile ambacho kule Maka wakiita ashaul walidain chafaa, wengine wakapinga, sema hapana, haikuthubutu, haifai. Akataja mambo 20. Sasa ukisoma kitabu kama hiki ndio utakuwa na busara, hutotukana mtu, hutoshambulia mtu, utakuwa na heshima na utakuwa na adabu na yoyote na mwanachuoni wa upande wowote. Lakini kama tutasoma nahia moja, upande mmoja, pale ndio tutakaa tuanze kutukana wengine, kuwashambulia wengine, kuona hawana dini, hawajui Uislamu, sawa ni hivi. Hii itakuwa ni makosa, na ndivyo tunavyokwenda. Hawa maimamu tuliowataja.